Naam, Gerson, kuna baadhi ya vyombo vya habari hasa magazeti ambayo sasa hivi hayafanyi kazi baada ya kufungiwa, na kuna wakati waziri wa habari alisema waje wazungumze. Kwa hivi sasa, tuambie, kuna hatua zozote ndani ya serikali zinafanyika ili kuweza kuvifungulia?
Mheshimiwa Waziri ameshakutana na baadhi ya wamiliki wa haya magazeti, ameshazungumza nao na anaendelea na hatua zake. Bila shaka muda si mrefu tutajulishwa juu ya hatua ambayo imefikiwa. Hilo ni jambo ambalo liko kiutaratibu, na kufungiwa magazeti ndio yale yale tunakumbushana. Unafahamu hakuna anayependa kufungia chombo cha habari. Hakuna anayependa chombo cha habari kisifanye kazi. Lakini pale chombo cha habari kinapovunja taratibu, kinakwenda kinyume na makubaliano yetu sisi wanatasnia wote, kwa sababu mambo mengi ambayo serikali inayofanya kwenye tasnia hii tunashirikiana waandishi wa habari na upande wa serikali kama wasimamizi, na tunakubaliana. Sasa mkishakubaliana halafu mmoja wenu akaenda tofauti, ndio maana kuna sheria. Lakini ukiondoa hayo, kwa kweli vyombo vya habari, mtaona Tanzania ni nchi yenye vyombo vya habari vingi sana na vinafanya kazi kwa uhuru sana. Na pale kunapotokea dosari kuna hatua za kibusara sana ukiacha sheria. Watu wanaitwa, wanaelekezwa mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne. Hata siku moja sio dhamira ya serikali kufungia chombo cha habari ama kuzuia vyombo vya habari visifanye kazi.